Haleluya, haleluya. Amen. Ni wakati mwingine tena ambao tutaenda kujifunza na kuwa na muda wa kuomba pamoja. Lakini leo tutaenda kujifunza somo ambalo linaenda na kichwa ambacho kinasema akufanyi kuwa baraka, au kwa tafsiri nyingine, Mungu akufanyi kuwa baraka. Mungu nifanye kuwa baraka. Rudia maneno haya, sema Mungu nifanye kuwa baraka. Sema Mungu nifanye kuwa baraka. Gusa kichwa chako kwa dakika chache. Sema Yesu nifungue nipate kuelewa kitu unachonifundisha leo. Amen. Tunapozungumza baraka ni nini? Baraka ni neema. Baraka ni ukuu. Baraka ni wema ambao unatoka kwa Mungu na kuja na kufanyika kwenye maisha yako. Maanake neema, Mungu anakufanya kuwa neema. Naposema kufanyika baraka, maanake Mungu anakufanya kuwa neema. Mungu anakufanya kujawa ukuu. Mungu anakufanya kujawa mambo mema. Yesu apewe sifa. Hiyo ndo tafsiri ya Mungu kukufanya kuwa baraka. Maanake unakuwa na ukuu ndani yako. Kila eneo unakuwa uko juu, kama ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kila eneo Mungu anakufanya kujawa ukuu. Lakini pia Mungu anaachilia neema ndani yako. Kitu ambacho unakigusa kinaenda. Unachokianzisha, unachokiwaza, unachokiplani, Mungu anakibarikia, kinafanikiwa. Mungu akikufanya kuwa baraka, hata adui zako, hauhitaji kugombana na mtu, huhitaji kusemezana na mtu. Mungu anashughulika nao mwenyewe. Manake unakuwa umejawa ukuu ndani yako, umejawa neema na kibali, umejawa wema ndani yako. Yesu apewe sifa. Kuna aina mbili za baraka. Kuna baraka ambayo Mungu anaileta kwenye mazingira yako, na kuna baraka ambayo wewe mwenyewe unafanyika. Amen. Labda mpo na kikundi cha watu, mnajikuta mpo juu, mnajikuta mna neema, na mkishasambaratika na hicho kitu, hiyo hali inakufa. Hujawahi kuona hicho kitu? Amen. Mnakuta labda mko kwenye bodi fulani na watu, mnafanya jambo moja linakuwa juu, au kanisa lenu unakuta liko juu. Bwana Yesu asifiwe. Au kikundi chenu fulani mnakuta kina neema, kina kibali, kiko juu sana. Lakini mkishatawanyika, wewe unakuta hiyo hali kwako haipo. Maanake ni neema tu ya kikundi fulani, mazingira, nyakati. Lakini Mungu kukufanya wewe mwenyewe kuwa baraka ni kitu kingine tofauti. Tunafanyaje? Inakuwaje? Sasa mfano mzuri wa Mungu kukufanya kuwa baraka unatoka kwenye Mwanzo 39 mstari wa 5. Inazungumzia habari za Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa. Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa alikuwa ni baraka. Kwa nini? Kwa sababu alipoingia mle ndani mambo hayakuwa sawa, vitu vilikuwa haviendi. Lakini aliposimamia, aliposhikilia usukani, alipoanza kufanya kazi, Potifa akawa anashangaa, mbona mambo nyumba yangu imebadilika, ustawi umeongezeka, Kipato kimeongezeka kwenye nyumba yangu, utajiri unaongezeka, vitu vinakuwa sawa, amani inakuwepo. Kwa nini? Kumbe hakujua kwamba ameingia mtu mwenye baraka zake. Na ndio maana unaweza kuta umemwajiri mtu, unakuta kazi zako zinaenda vizuri, unakuta umeolewa na mtu au umemuoa mtu, mambo yako yanang'ara, yani kibali chako unakuta kila kitu kinaenda vizuri. Kwa nini? Yule mtu amebeba, ni baraka tayari, ni baraka. Sio kwamba analeta baraka, no, yeye mwenyewe ni baraka, kama Yusufu. Sasa natamani na wewe leo Uwe baraka. Ukisoma kwenye Mwanzo 39:5, Biblia inasema ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana kambariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Sikiliza, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa nini? Kwa sababu ya Yusufu, mbaraka wa Bwana. Kwa hiyo lazima tufikie hivi viwango, wewe na mimi, vya kufanyika baraka. Amen, kufanyika baraka. Sasa ili ufanyike baraka, unatakiwa ufanye nini? Cha kwanza, lazima upandishe viwango. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kufanyika baraka manake ni kiwango. Kila mtu hapo ni baraka. Kwa nini? Unajua kwamba unapookoka tu wewe unakuwa ni baraka. Manake Yesu unapompokea kuna baraka, wewe unafanyika baraka. Lakini unafanyika baraka kwa kiwango gani? Hapo ndipo ambapo tunatofautiana. Kwa nini tunatofautiana? Ni kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu unapoingia, unapoanza kumwamini Yesu, ili uendelee kiwango cha kufanyika baraka kwenye maisha yako kinaamliwa na kiwango ambacho umekuwa kiroho. Unaweza ukasema hili neno linatoka wapi? Ukisoma kwenye Yohana 3, waraka wa 3 wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa pili, Biblia Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia afanikiwe kama roho yake inavyofanyaje, ifanikiwavyo. Kwa hiyo utagundua aha, kumbe kuna matokeo, kumbe matokeo kwenye ufalme wa Mungu yanatokea baada kulingana na kiwango cha mtu kiroho. Yesu apewe sifa. Kwamba ili Mungu akufanye kuwa baraka, kwa sababu baraka sio vitu vinavyoonekana nje. Baraka ni vile ambavyo roho yako inavyo ndani. Yaani before hujaona utajiri nje, lazima utajiri uanzie ndani. Na hapo ndipo mambo yanatokeza kwa nje. Kabla hujaona Mungu akikustawisha kila eneo, lazima ustawi uanzie ndani yako. Amen. Na naamini kuanzia leo Mungu anaenda kukupa hii neema. Kuanzia leo utaanza kuona hii neema ukitembea nayo. Sema Mungu nifanye kuwa baraka. Sema Mungu niongeze kiwango. Sema Mungu nipe neema nyingine zaidi. Sema Mungu nipe ukuu mwingine mkubwa. Sema Mungu nifanye kuwa mema kwa wengine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utagundua kwamba nahitaji kufanyika baraka. Nahitaji kufanyika baraka. Lakini kanuni kubwa ni wewe ku be transformed, kubadilishwa, kuongezeka kiroho kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha, lengo langu kubwa ni wewe kutoka eneo kiwango kimoja kiroho kwenda kiwango kikubwa zaidi. Na eneo ambalo utalishughulikia ili Mungu akufanye baraka ni wewe kukaa kwenye neno la Mungu, ni wewe kukaa kwenye mafundisho. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia maisha ya Yusufu utagundua ni mtu aliyekuwa ameshiba neno la Mungu. Mungu hakumfanya Yusufu baraka kwa sababu kama ajali, hapana. Ni vitu ambavyo unahitaji kuviishi. Kuna namna unatakiwa uendelee kufuatilia, kukaa, kudumu kwenye mafundisho ili hizo baraka zianze kutokea kwenye maisha yako, ili uanze kuona hii anointing, huu upako wa kufanyika baraka. Kuna wakati mke wa Potifa anamsumbua Yusufu, lakini Yusufu anamwambia kwamba no, nifanye hivi nimtende Bwana Mungu wangu dhambi? Hapana, siwezi kufanya huu uchafu. Sasa mpaka ufikie kiwango cha kusema hapana, lazima ujue, aha, kumbe hiki ni dhambi, hiki sio dhambi. Kwa nini? Mpaka ukae kwenye neno la Mungu.
Neno la Mungu ndo taa ya maisha yetu. Kwa kumbe, ili ufanyike baraka, siri kubwa ni kukaa kwenye neno. Kwa nini? Kwa sababu hata Yusufu utagundua alikuwa na maisha ambayo ameyaweka kwenye neno, amekaa kwenye neno. Unapoendelea kukaa kwenye neno, ndipo Mungu anapozidi kukufanya baraka, baraka, baraka. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo natamani leo ufahamu hiki kitu. Kuna ufahamu unao kuhusu Mungu, kuna ujuzi unao kuhusu Mungu, lakini huo ujuzi na huo ufahamu ulionao ndio unaoamua upate matokeo kiasi gani. Kwenye Biblia, kwenye Yohana anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo namna utakavyokuwa huru kwenye kila eneo, namna utakavyokuwa na baraka kwenye kila eneo, Mungu atakufanya baraka kwa kadri ya ufahamu ulionao, kwa kadri ya nuru ya ufahamu ulionao. Amen. Hautakuwa huru kwenye baadhi ya maeneo kama hujafahamu baadhi ya siri, baadhi ya ufahamu kwenye hayo maeneo. Lazima Mungu akutoe kwenye eneo fulani la ufahamu, akutransform uende kwenye eneo lingine, ndipo upate matokeo kwenye hilo eneo. Narudia tena kwamba ili Mungu akufanye baraka uone matokeo fulani, inakuwa ni kama safari, kwamba unataka kupata utajiri, unataka kupata mafanikio makubwa, lazima ukubali kuhamisha ufahamu wako kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Unapohamisha ufahamu wako, ndipo unapokutana na matokeo ya ule ufahamu kwenye lile eneo. Kwa mfano, wewe unataka kuwa na kumiliki labda dunia nzima. Amen. Acha tuachane na huo mfano. Labda wewe unataka labda uwe mkuu ofisini kwako, uwe juu ofisini. Unajua kanuni? Kanuni kwamba kila eneo lina kanuni, lina sheria zake. Kwamba mimi nataka niwe mkuu kwenye hiyo ofisi. Kuna criteria wanaziweka kwamba ukitaka kuwa mkuu kwenye hiyo ofisi labda uwe na ufahamu kiasi fulani, uwe na elimu, uwe na experience kiasi fulani hivyo. Kwa kumbe kiwango cha ufahamu, kiwango kile ambacho umebadilishwa kiufahamu kutoka eneo moja, ukajaza ufahamu, ukaenda chuo kikuu, kuongeza degree, ukafanyaje, namna unavyoongeza ufahamu ndio utakaoamua ukutane na cheo kiasi gani. Si unanielewa? Huwezi kuwa manager kama hujakidhi criteria au ufahamu au cheo au elimu za umanager. Kwa hata kwenye ufalme wa Mungu, kiwango ambacho unafanyika baraka kinaendana na kiwango unacho unafahamu nini. Ufahamu ulionao ndio ambao utaamua uwe na matokeo kiasi gani. Kwa hiyo cha kukushauri asubuhi ya leo, lazima ukae kwenye neno la Mungu. Lazima uongeze ufahamu, uongeze maarifa na ukae kwenye maarifa. Epuka kuwa msikilizaji na usiwe mtendaji wa neno. Na hapo ndipo utakapofanyika baraka. Amen. Haleluya. Kwa sababu baraka ambazo Mungu anazileta huwa zinaua watu wengi sana, na huwaga hazidumu kwenye maisha ya wengi. Ni kama unabeti. Unajua ukibeti, pesa ambayo inakuja tu hujui umeipataje, ikiondoka kuipata inakuwa ngumu. Si unaelewa? Pesa ambayo umeibetia, kulingana, japo sijawahi kubeti tangu nizaliwe, sijawahi. Kwa hiyo na ninavyofuatilia ni wanasema kwamba ukibeti, ile pesa unayoipata baada ya kubeti huwa haidumu, kwa sababu umeipata tu, kwa unaweza ukaitumia ovyo ovyo. Lakini ile pesa ambayo unaihangaikia, unajua kwamba aha, nimeipata kwa njia moja mbili tatu, uwezekano wa kuipata tena upo. Na ndivyo ambavyo maarifa yanavyofanya kazi, ndivyo ambavyo ufahamu unavyofanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Utakapokaa kwenye neno, utakapokaa kwenye mafundisho, utakapokaa kwenye maarifa, utakapoendelea kudumu kutafuta mafundisho ya neno la Mungu, utajikuta yale mafundisho yamekuweka huru. Umeanza kupata matokeo sasa na mafundisho hayo. Kwa mfano, tunajifunza kwamba neno la Mungu au neema ya Mungu ndio inatuletea mambo. Kwa ukiangalia kwenye maombi yangu mengi, huwa ninaomba kwamba Yesu, naomba neema yako, naomba neema hivyo. Ninapoomba hivyo, ile ni siri ninaijua mimi, na ndiyo ambayo inaniletea matokeo makubwa ambayo yamkini unayaona na mengine huyaoni. Kwa ninajua siri. Kwa nimekaa kwenye mafundisho nikajua vitu fulani kwamba neema ya Mungu inaleta matokeo. Aha. Kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakaa kwenye huduma yangu kakiona ambacho kipo. Kwa kuna vitu ambavyo kulingana na maarifa, mafunuo, ufahamu ninaopata ndani ya neno la Mungu, napokaa kwenye neno la Mungu, yale mafunuo na maarifa nayoyapata, yale mafundisho nayoyapata, napoenda kufuatia na watumishi wengine pia, mafunuo na maarifa nayoyapata yanaleta matokeo ya aina fulani, yananifanya nifanyike baraka kwa watu wengine, yananifanya nifanyike baraka kwa kila mtu. Yesu apewe sifa. Napomsikiza Roho Mtakatifu, napomsikiliza Yesu, Yesu anaponionya kwamba hiki usifanye, nikaacha. Fanya hiki mwanangu, nikafanya. Ninapokaa kwenye mafundisho ya Roho Mtakatifu, ninapokaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu, najikuta nime be transformed, nabadilishwa na naketishwa kwenye kiwango kingine cha baraka. Na hapo ndipo napofanyika baraka kwa watu wengine. Yesu apewe sifa. Huwezi ukamsikiliza Mungu, huwezi ukamsikia Mungu kwenye maisha yako. Huwezi ukamsikia Mungu au Mungu akakuongeza vitu kama hujataka kukaa kwenye mafundisho yake. Yesu apewe sifa. Kuna hatua ya kufanyika wanafunzi na ni hatua ngumu sana. Ni hatua ngumu, lakini naamini Mungu atakufanya baraka kuanzia leo. Endelea kukaa kwenye mafundisho, endelea kuongeza maarifa, fuatilia mafundisho, ishi kwenye neno. Ukiishi kwenye neno kama Yusufu, lazima Mungu atakufanya kuwa baraka. Lazima hatima yako utafika tu. Utaingia, utafanya. Amen. Basi baada ya neno nitaomba niombe na wewe maombi tofauti kidogo. Ombi ambalo tunaenda kuomba ni Mungu atupe maarifa ambayo yatatufanya kuwa baraka. Mungu ajifunue kwenye maisha yetu, tufanyike baraka. Mungu atupe siri binafsi. Kila mtu anatakiwa awe na siri zake yeye na Mungu, ambazo hizo zinaitwa ni kodi, kodi za maisha. Japo kuna kodi zinazofanana, lakini kuna kodi ambazo kulingana na kiwango chako ulicho nacho, kuna vitu Mungu akikusemesha binafsi vitakutoa mahali fulani na kukupeleka eneo lingine. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaenda kumwambia Mungu, nifundishe mwenyewe. Mwambie Mungu, nisemeshe mwenyewe ili nifike pale kiwango cha baraka ambacho ninakitamani. Unatamani ukifanya kitu kiende viral, kifanikiwe hivyo, ni kiwango. Vitu vya Mungu havitokei tokei tu mpaka ufikie level fulani, ndivyo utakapoona matokeo fulani. Na level unayofikia ni maarifa. Kwa hiyo mwambie Mungu akupe maarifa stahiki. Haleluya, haleluya. Sema, Bwana Yesu, nipe maarifa yatakayonitoa kwenye kiwango nilichopo kunipeleka kwenye kiwango kingine kikubwa. Mwambie Yesu, nipe neema ya kuyafanyia kazi hayo maarifa ili nitoke mahali nilipo niende mahali pengine. Mwambie Yesu, yale maarifa ambayo, rudia tena, sema yale maarifa ambayo tayari umenipa, tayari ninayo ndani yangu, nisaidie niyatendee kazi. Sema, ee Bwana Yesu, nifanye kuwa mwanafunzi, nifanye kuwa mtendaji wa neno na sio msikilizaji wa neno. Sema, ee Bwana Yesu, nifundishe neno lako, nifundishe maneno yako, nipate kuyafanyia kazi, nipate kuyaishi, nipate kuyafanyia kazi, nipate kuyaishi.
Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe neema ya kuyafanyia kazi maarifa. Nipe neema ya kukua kiufahamu, ya kukua kiuelewa, ili nipate matokeo sawasawa na ufahamu unaonipa. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuliishi neno lako. Ninaomba neema ya kulifanyia kazi neno lako. Ninaomba neema ya kukaa kwenye neno lako, ya kudumu kwenye neno lako, ya kuishi kwenye neno lako, ya kutenda neno lako. Sema, ee Bwana Yesu, nipe neema ya kufanyia kazi neno lako. Nipe neema ya kutendea kazi neno lako. Nipe neema ya kuliishi neno lako, ya kuliishi neno lako katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, sema nami kwa habari ya maisha niliyo nayo, kwa habari ya mahali ninapopita. Mwambie Yesu, sema nami. Mwambie Yesu, sema nami. Mwambie Yesu, sema nami. Nipe, nifungue ufahamu. Sema, nifungue akili. Yamkini nina maarifa mengi, ila si kila maarifa yanafaa kunitoa mahali hapa nilipo, kunipeleka kule unapotaka nifike. Mwambie Yesu, si kila maarifa. Mwambie Yesu, si kila maarifa ninayoyapata yanatosha kunitoa mahali nilipo, kunipeleka mahali pengine. Sema, ee Bwana Yesu, achilia neema yako ndani yangu. Sema, achilia neema yako ndani yangu, nipate mafunuo sahihi, nipate maarifa sahihi, nipate ujuzi sahihi, nitoke mahali nilipo niende mahali pengine. Sema, ee Bwana Yesu, fungua akili zangu nipate kujua, nipate kuelewa jinsi ya kutenda, ili nitoke mahali fulani niende mahali pengine. Sema, ee Bwana Yesu, achilia mwanga wa ufahamu, achilia mwanga wa ujuzi, achilia mwanga wa uelewa, ili nitoke mahali nilipo niende mahali pengine. Sema, ee Bwana Yesu, nisaidie. Sema, ee Bwana Yesu, nisaidie. Endelea kuomba Mungu akupe neema. Una maarifa mengi sana, umejifunza vitu vingi, unajua vitu vingi, lakini je, katika hayo unayoyajua kuna lipi ambalo ni sahihi la kukutoa mahali ulipo kukupeleka mahali pengine? Je, umeshalifahamu ni jambo gani? Je, ni maombi? Je, ni utoaji? Je, ni nini ambacho unasukumwa ndani? Mungu anakusemesha kwamba mwanangu, fanya hiki kitakutoa hapo ulipo kukupeleka hatua nyingine. Anza kuomba, mwambie Mungu nifunulie. Mwambie Mungu nifunulie. Mwambie Mungu nifunulie. Mwambie Mungu niambie, hapa ninafanyaje ili nitoke? Hapa ninafanyaje ili niondoke? Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akufunulie kwa jina la Yesu. Mungu akufunulie kwa jina la Yesu. Mungu akuweke wazi, upate kujua jambo la kufanya, upate kujua wapi unashika, wapi unaacha, wapi unaenda, wapi unaacha, katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Mungu nifunulie nijue. Mwambie Mungu niweke wazi. Mwambie Mungu niweke wazi. Mwambie Mungu niweke wazi. Mwambie Mungu niambie, ninafanyaje hapa? Ninafanyaje hapa ili nitoke kwenye hiki kiwango? Je, ninatoa nini? Je, ninaomba nini? Ninatumia mfungo gani? Mfungo wa siku ngapi ili nitoke hapa nilipo? Yamkini kila mtumishi amekwambia kivyake, kila mtu amesema kivyake. Lakini je, una uhakika kwenye hicho ambacho ulifundishwa? Una uhakika kwamba hiki kitu ni sahihi na hiki kitu ambacho ndio kitakachonitoa hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna uhakika, endelea kumwambia Mungu kwamba Mungu nifungue, nifungue, nifahamishe nafanyaje. Lakini kama kuna mtumishi alikuelekeza jambo kwamba hapa ili utoke fanya hiki na hiki, endelea kukaa hapo, endelea kudumu kwenye hilo, lifanye na utaona mkono wa Mungu kwenye hilo eneo. Endelea kuomba, sema, ee Bwana Yesu, nijaze neema. Nahitaji kuona matokeo. Nahitaji kuona matokeo. Ninaomba neema.
ya kuona matokeo. Sema ninaomba neema ya kuona ustawi. Sema ninaomba neema ya kuziona baraka. Sema ninaomba neema ya kustawi kila eneo. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, unisemeshe kila wakati kitu ambacho natakiwa nikifanye ili nione matokeo. Kama ni utoaji, kama ni maombi, kama ni sadaka, kama ni kwa namna yote, ee Bwana Yesu, nisemeshe, na utakaponisemesha mwanao nielewe na nitendee kazi na nione matokeo. Amen. Basi kwa wakati huu nitaenda kutamka neno kwa ajili yako na kwa ajili ya usiku wa leo, kwa ajili ya asubuhi ya leo. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto wako. Ninaomba ukamfanye baraka kila eneo. Ninaomba Mungu kamstawishe kila mahali. Yesu kamfanye baraka aingiapo na atokapo. Yesu kamfanye baraka kila anachokigusa kikafanikiwe. Yesu kamfanye baraka kila anachokifanya kikaende, kila anachokigusa kikafanikiwe. Yesu kamfanye kuwa baraka aingiapo na atokapo, aingiapo na atokapo. Yesu kamfanye kuwa baraka kwa kila jambo analolitenda, kwa kila jambo analolifanya, kwa kila jambo analolifanya. Sema Yesu ukanifanye baraka. Sema Yesu ukanifanye baraka katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akakufanye baraka. Yesu akakufanye baraka. Sema Yesu akakufanye baraka katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakubariki uingiapo na utokapo. Mungu akakustawishe, utakachokifanya kikafanikiwe. Kama ni kazi ukastawi, chochote unachokifanya kikaende vizuri. Baraka za Mungu zilizo hai zikawe juu yako. Upako wa Mungu wa kukustawisha ukawe juu yako, ukastawi kila mara, ukastawi kwa kila unachofanya katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya hekima ikawe juu yako. Mungu akakupe maarifa namna gani ya kufanya, jinsi gani ufanye ili uone matokeo. Mungu akakujaze ufahamu, Mungu akakujaze maarifa, Mungu akakujaze uelewa, Mungu akakujaze neema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakusaidia, Mungu akakuinue, Mungu akakufanikisha katika kile unachokifanya, kikastawi sana, kikafanikiwe mno, kikawe juu sana. Baraka ya Mungu ikawe juu yako unapokuwa kazini. Mungu akakuletee mafanikio makubwa. Mungu akakustawishe sana. Milango ya mbingu ikakuletee mali, milango ya mbingu ikakuletee ustawi, milango ya mbingu ikakuletee baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukapate promotion zisizokuwa za kawaida, ukapate neema isiyokuwa kawaida, promotion za ajabu zikakuandame, ukawe juu kwa namna ya ajabu, ukawe juu kwa namna isiyo kwa kawaida, ukawe juu kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu ikakufunike, neema ya Mungu ikakufunike, neema ya Mungu ikakufunike, ukastawi kwa namna ya ajabu. Ninakuvika neema, ukapate kibali kisichokuwa cha kawaida. Kila eneo neema yako ikawe juu, kila mahali neema yako ikawe juu, uingiapo na utokapo, watu wakasensi utofauti, watu wakaone difference. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maneno yako yakajaa neema kila wakati, watu watamani kukusikiliza. Kifua chako kikajaa neema kila wakati, watu wakatamani kusikiliza aliyoko ndani ya moyo wako. Ni katika jina la Yesu aliye hai, ninakuvika neema isiyo kwa kawaida, ninakuvika kibali cha ajabu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mahali unapokuwa, kama ni wafanya biashara mpo wengi, neema yako ikawe kubwa, neema yako ikawe isiyo ya kawaida, watu wakasensi neema ulio nayo, watu wakakufuate, watu wakakupende kwa namna ajabu, watu wakakukubali kwa namna isiyo kwa kawaida. Kazi yako ikapate kibali, kazi yako ikastawi, kazi yako ikapate kibali, ni katika jina lako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Neema yako ikawe juu sana. Neema yako ikawe juu sana. Neema yako ikawe juu sana. Mungu akakubariki sana. Mungu akakuinue mno. Mungu akakufanikishe sana. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza kila eneo, natangaza kila mahali, Mungu akajifunue kwako, akakupe maarifa ambayo yatakutofautisha na watu wengine, akakupe ufahamu ambao utakutofautisha na watu wengine, ukafanyike baraka kiwango ambacho hawakudhania, kiwango ambacho hawakufikiria. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango ya eneo, malango ya mahali, malango ya watu, madhabahu za watu ambazo zinapigana na maisha yako usifanikiwe, ambazo zinapigana na maisha yako usifanikiwe, leo ninapisha moto, ninazipiga kwa moto, ninazivunja kila mahali, kila madhabahu zinazopigana na maisha yako, kila madhabahu zinazopigana na maisha yako, ni katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Mwana Kondoo. Ukawe juu kwa namna isiyo kwa kawaida, ukawe juu kwa namna isiyo kwa kawaida, ukawe juu kwa namna isiyo kwa kawaida, ukawe juu kwa namna isiyo kwa kawaida. Mungu akufanye baraka kiwango ambacho wewe mwenyewe utashangaa. Mungu akufanye baraka kuanzia sasa, kuanzia sasa. Vitu ulivyokuwa unavitafuta kwa muda mrefu, mambo uliyokuwa unatafuta kwa muda mrefu yaanze kukujia, yaanze kutafuta katika jina la Yesu. Kama ni watu uliokuwa unatafuta kwa muda mrefu, waanze kuja, waanze kukufuata, ni katika jina la Yesu. Ukapokee baraka, ukapokee neema. Mungu akufanye kwa baraka. Mungu akakufanye kuwa sumaku ya fedha, ukavute ustawi, ukavute baraka, ukavute neema. Oh, haleluya, haleluya, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakufanye kwa baraka. Ninakuvika anointing sio kwa kawaida, ninakuvika neema sio kwa kawaida, ukastawi kwa namna ajabu, ukastawi kwa namna sio kwa kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukastawi kwa namna ajabu, ukawe juu kwa kila jambo, biashara zako ukawe juu, kifedha ukawe juu, kikazi ukawe juu, hekima yako isiyo kwa kawaida ikaonekana. Mungu akakujaza hekima ambayo kila mtu atakushangaa, kila mtu atakushangaa, kila mtu atakushangaa, kila mtu atasema ninatamani kuwa kama wewe, natamani kuwa kama wewe, natamani niwe kama wewe. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza katika ulimwengu wa roho, asiwepo mtu wa kukamata maisha yako, asiwepo mtu wa kushindana na wewe. Ninaomba neema ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, neema ya Roho Mtakatifu kakuatamie, neema ya Roho Mtakatifu kakufunike, neema ya Roho Mtakatifu ikawe juu yako katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu ikawe juu yako, ukastawi viwango ambavyo si vya kawaida. Kuanzia leo, kuanzia leo Mungu akalishuhudia neno langu, uanze kuona matokeo mapya, uanze kuona vitu vipya vikitokea, uanze kuona namna mpya ikitokea. Oh, raba shanda raba kuriaba, vitu vya ajabu vianze kutokea, neema ya ajabu ianze kutokea katika ulimwengu wa kimwili na katika ulimwengu wa kiroho. Oh, raba shanda raba kuriaba, katika jina la Yesu aliye hai, uanze kumwona Mungu kwa namna ajabu, uanze kumwona Mungu kwa namna ajabu, ni katika jina la Yesu aliye hai. Oh, raba shanda raba kuriaba, neema ya Mungu isiyo kwa kawaida ianze kuonekana kwako, neema ya Mungu isiyo kwa kawaida ianze kuonekana kwako, ni katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akaonekane kwenye maisha yako, Mungu akaonekane. Natangaza ustawi kwenye maisha yako, ukastawi kwa namna ajabu. Kila kifungo cha giza, kila madhabahu za giza, kila chochote cha giza kilichokuwa kimekamata maisha yako leo kikaachie kwa jina Yesu. Ni katika jina Yesu aliye hai, ninakutenga na kila magano ya giza, ninakutenga na kila nguvu za giza, ninakutenga na kushikiliwa na falme za giza. Kuanzia leo ninakuvuvia upako wa kustawi, ninakuvuvia upako wa kuwa juu, ninakuvuvia upako wa kutokukamatika, ninakuvuvia upako wa kuwa tofauti, wa kuwa na difference katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kweli kila mtu anauza kama wewe, ni kweli kila mtu anafanya kazi kama wewe, lakini Mungu akakutofautisha, Mungu akakutofautisha. Ni katika jina la Yesu aliye hai, ukawe juu zaidi, asiwepo mtu akufananisha na wewe, asiwepo mtu akulinganisha na wewe ambao unasema Mungu, natamani Mungu anipe kitu, Mungu anifanyie nafasi, Mungu anifanyie nafasi kwenye eneo, kwenye kazi, Kwenye biashara. Kuanzia leo Mungu akakufanyia nafasi, ni katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila minyororo iliyokuwa imekamata maisha yako, ili usifanyiwe nafasi, ili usipate, ili usifike mahali ambapo unatamani, kuanzia leo I broke the chain. Na kata kwa jina Yesu, katika jina Yesu aliye hai, nazivunja hizo madhabahu, navunja hizo minyororo, minyororo zote za giza leo nazivunja katika jina Yesu. Hizo madhabahu zao naziteketeza kwa moto, nazipiga kwa moto, zote zinaangushwa, zote zinapigwa, zote zinaharibiwa kuanzia leo kwa jina Yesu aliye hai, kuanzia leo kwa jina Yesu aliye hai. Hizo madhabahu zao, hizo nguvu zao, hizo madhabahu zao naziteketeza kwa jina Yesu aliye hai. Unastawi. Iwe ni madhabahu ya kwenu ambayo haitaki kupiga hatua, leo naiteketeza kwa jina Yesu, leo naiharibu kwa jina Yesu, leo naivunja kwa jina Yesu. Ni katika jina Yesu aliye hai, nateketeza kila madhabahu, nateketeza kila madhabahu, nateketeza kila madhabahu. Karabashanda rabakoria rikamakamakomie rabashanda rabakoria ramakobia mama, katika jina Yesu aliye hai. Yesu akajitukuza kupitia wewe, Yesu akajitoa utukufu kupitia wewe, ni katika jina Yesu aliye hai. Mungu akufanyie baraka katika familia yenu, kila eneo wao watakutafuta, neema yako ikawe juu, kibali chako kikawe juu zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Oh, haleluya, haleluya. Mungu wangu akajidhihirishe kwenye maisha yako. Yesu wangu akaonekane kuanzia leo, akaonekane maishani mwako, akakustawishe, akakufanya kuwa juu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kwa dakika chache zilizobaki nitaenda kuombea wewe ambaye unasema kwamba katika maombi haya naenda kuambatanisha na sadaka. Acha niombe na wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto wako. Ni asubuhi nyingine anatamani aambatanishe sadaka na maombi haya. Ninaomba Mungu ukambariki zaidi, ukampe haja ya moyo wake, ukamstawishe kila eneo.